Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Matukio 716 ya ukatili wa kijinsia yakiwemo 426 dhidi ya watoto yametokea wilayani Bunda mkoani Mara tangu Januari mwaka jana hadi Mei mwaka huu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, mkuu wa polisi wilaya ya Bunda Emiliana Kumuhonda amesema ongezeko la vitendo vya ukatili wilayani humo linatokana na ukiwemo wanaume kuwapiga wake zao kwa madai ya kudhihirisha upendo dhidi yao.
Kwa mwaka 2016 tulikuwa na idadi ya kesi ambazo zilipotiwa zilizohusu watu wazima ni 198, zilizohusu watoto ni 253. Na kati ya hizo watu wazima 79 zilifikishwa mahakamani na kutolewa hukumu mbalimbali, na kwa upande wa watoto ni kesi 85. Na katika mwaka huo huo mashauri ambayo yalizidi kwa wingi ni yale ya kutelekeza familia kwa idadi ya 68, vile vile mashambulio 63. Na tunaposema kwamba kesi zilizohusisha watoto ni zile za kubaka, mimba, hata vipigo kwa watoto. Lakini vile vile tukija zile za zinazohusu watu wazima, zipo za unyanyasaji, za kipigo, shambulio na kadhalika. Kwa mwaka 2017 kesi zilizohusu watu wazima ni 180, zilizohusisha watoto ni 291. Na mafanikio, kesi 90 zimefikia hatua mbalimbali kule mahakamani na kesi 40 zilifikia hatua nzuri huko mahakamani zilizohusu watoto. Na katika mwaka huo huo kesi ambazo zilikuwa nyingi ni kesi zilizohusu shambulio au vipigo ambazo ilikuwa jumla yake ni 90. Kwa mwaka 2018 kesi zilizohusu watu wazima ni 192, kesi zilizohusu watoto ni 296. Katika mafanikio kesi 86 zilifikishwa katika vyombo vya sheria mahakamani na zile za watoto ni 51. Kwa kesi zilizokuwa nyingi sana ni zile za shambulio au vipigo. Kwa mwaka 2019 Januari mpaka Mei, kesi zilizoripotiwa kwa upande wa watu wazima ni 98 na kwa upande wa watoto ni 130. Mafanikio ni kwamba kesi 22 tayari zimeenda hatua za mahakamani, na kwa upande wa watoto kesi zilizohusu watoto kesi 17, na kesi ambazo zilitokea kwa wingi katika mwaka huo ni za kutelekeza familia ambazo ni kesi 24.
Turudie mila na desturi ambazo ni nzuri katika kulea familia kwa pamoja. Siku hizi hatulei familia zetu kwa pamoja, kila mmoja analea anavyotaka. Ukienda kumgusa ni mkali, anatumia sheria. Hilo nalo linatupelekea hata ukiona mtoto wa mtu huwezi ukamgusa wala huwezi ukamsema.
Kuna changamoto fulani ilitokea pale Busambara. Mwanaume kweli anachukua watoto wake wote wa sekondari akawageuza wake zake. Niseme akawageuza kwamba wao ni wake zake, akalala nao kama wake zake, wale watoto mpaka akaambukiza ugonjwa wa ukimwi. Kweli hiyo ni halali? Tunaomba kivuli utuone macho mawili.
Chama changu.
Kesi nyingi unazoziona zinaenda mahakamani kupitia jinsia ya watoto au jinsia ya kike, hizo zitakuwa zimeshashindikana kumalizana huko mitaani, lakini kesi zilizo nyingi zinamalizika kwa wazazi kupitia sisi wenyewe na watoto, hasa kwa wanawake. Kwa wanawake basi, unapofikia hatua ya kusema mimi nanyanyasika na kuanza kuchukua hatua, unazungukwa na jamii inayokuzunguka kupitia jamii, kupitia wakwe, kupitia majirani, mpaka ile kesi inaenda kumalizika bila kujua.
Uongozi wa wilaya ya Bunda kwa kushirikiana na shirika la kutetea haki za wanawake na wasichana la Kivulini katika kukabiliana na tatizo hilo umezindua kampeni ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Kiwango kikubwa cha mimba za shule za msingi na sekondari kwa wilaya yetu sio kizuri. Ukiangalia ufaulu hafifu hasa wa daraja la 4 na 0 ni mkubwa, kupunguza kiwango cha mimba na utoro wa shuleni. Kwa sababu pamoja na hayo tunahamasisha pia ujenzi wa nyumba bora na familia ziweze kutimiza wajibu wake. Wakati serikali inatoa elimu bure, wazazi watatimizaje wajibu wao?
Ukatili dhidi ya wanawake na watoto ni tatizo kubwa katika nchi yetu na kwa upekee katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa, hasa mkoa wetu huu wa Mara, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa mkoa wetu unaongoza kwa kuwa wa kwanza, yaani una alama 78 katika mikoa mingine ya Tanzania katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Ukiangalia katika ranking ya kawaida 78 ni B+, ni B+. Unaweza ukawa na B+ kwa uaminifu, kwa uzalendo, haina shida. Lakini ukiwa na B+ kwa ukatili, sio taswira nzuri. Sio taswira nzuri kuwa na alama 78 za ukatili wa kijinsia, ukatili wa wanawake na watoto katika mkoa wa Mara, na ukilinganisha na mikoa mingine katika mikoa yote ya Tanzania katika masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Lakini hii inamaanisha kuwa kila kaya 10, kaya 8 zina ukatili katika mkoa wetu na Bunda ikiwemo.
Mkoa wa Mara unaongoza nchini kwa kiwango cha asilimia 78 cha ukatili wa kijinsia.
Subscribe MCL Digital.